Bwana asifiwe. Nataka kuchukua wakati huu kuongea machache kuhusu mambo ambayo yametupata sisi kama Wakristo na kama Wakenya. Kuna hili janga ambalo limetupata sisi zote, na sisi kama Wakristo ambao tunajua mahali pa kukimbilia, na wasihi tuchukue muda huu tuone ya kwamba ni Mungu anaongea na sisi na ako na sababu ya kuachilia huu ugonjwa ufike katika nchi yetu, na sana sana anataka tutubu dhambi. Kwa wakati mwingi tumeona Wakenya kama tumefika mahali ambapo sasa hatuhitaji Mungu, lakini kupitia njia kama hii sisi tunaona ya kwamba Mungu anataka turudi mahali ambapo tulianzia na yeye, kwa sababu ndiyo amekuwa akitulinda kila wakati. Majanga mengi huja na hata hili limekuja na limetupata, na tunaamini ya kwamba Mungu bado ako kitini chake na ana uwezo wa kutuondolea hili janga, mradi tu tutubu dhambi zetu, tunyenyekee mbele zake, ndiposa apate kutuondolea hili janga. Kwa hivyo wakati huu tuchukulie ya kwamba kama vile rais wa nchi hii amesema hii ni siku ya maombi, tuchukulie hiyo jambo maanani kama familia, kama kanisa, kila mtu mahali ako apate nafasi ya kuomba, na nina imani ya kwamba tukiomba sisi zote Mungu atasikia maombi yetu na atatuondolea hili janga. Kwa hivyo wakati huu mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya kupata hata nafasi kuongea na nyinyi, na ninaamini ya kwamba tukisikiza neno la Mungu kufikia ujumbe ambao tumetoa adhuhuri ya leo, na ambaye wengine wahubiri wengine na mapasta wengine wametoa, Mungu atasikia maombi yetu na atatusikia na atatuondolea shida ambayo tuko naye. Kwa sasa Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri.